Naam, asalamu alaikum mtazamaji, hujambo mahali popote pale ulipo. Shukrani za dhati kwa kuweza kuamka nasi asubuhi hii ya leo na kuungana nasi kwenye kipindi hiki chetu cha Kudzacha Ijumaa hii ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 19 ama siku ya 19 ndani ya mwezi huu wa Aprili mwaka 2024, siku ambayo taifa hili la Kenya litakuwa linaanza siku ya kwanza rasmi ya maombolezi ya kitaifa kwa siku tatu kufuatia kifo cha mkuu wa majeshi Jenerali Francis Omondi Ogolla. Hii ni kufuatia taarifa yake rais ama hotuba yake rais kwa taifa hapo jana alipokuwa anazungumzia kifo ama kuondoka kwake kwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla aliyefariki adhuhuri ya Alhamisi kufuatia ajali ya ndege aina ya helikopta alipokuwa katika ziara na wanajeshi wengine tisa ama wanajeshi wengine 12, wawili wakiwa na majeraha na wengine tisa kuaga na Jenerali Francis Ogolla. Pole zetu kwa familia, vile vile taifa, tukiwa tunaomboleza na Mola azilaze roho zao mahali pema palipo pema peponi. Mbali na hayo ni kwamba maafisa wa ngazi za juu serikalini wamehusishwa na sakata ya mbolea ya bandia, huku afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kel Chemicals Devesh Patel ambaye alifichua kashfa hiyo akidai maisha yake yamo hatarini. Patel aliyefika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kilimo na mifugo alidai alishurutishwa kuandika barua kukiri kwamba kampuni yake ilitengeneza mbolea hiyo. Hali kadhalika alifichua jinsi alivyokutana na maafisa wakuu wa serikali mapema mwezi huu ambao walimtahadharisha kutii maagizo yao ama maagizo yao la sivyo akione cha mtema kuni. Huyu hapa Abdiaziz Hashim na mengi zaidi kuhusu hiyo.
Katika kile kinachoonekana kuwa mkondo mpya wa sakata ya mbolea ghushi, kampuni ya Kel Chemicals sasa inadai mbolea iliyotengenezwa na kampuni hiyo haikuwa ya viwango duni jinsi ilivyodaiwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi.
Instead of training efforts to establish the origin of the alleged substandard fertilizer, the company officials have been subject to harassment and intimidation.
Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kel Chemicals Devesh Patel alipasua mbarika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kilimo na mifugo, huku akiwataja maafisa wa ngazi za juu wa serikali aliosema walimshurutisha kuondoa taarifa ya awali aliyokuwa ameandikisha kukanusha kuhusika na sakata hiyo.
Because that is now part of
So the main harasser is the MD.
We started from there, yeah. From there now.
National Citizen Report.
Now from there now you see we have taken, now been forced to write. They told me to write that batch because they said already we have announced in the media, so you can't change.
Patel aliambia kamati hiyo kwamba alikamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai na akazuiliwa kwa siku 2 katika kituo cha polisi kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim baada ya kukataa kukiri tuhuma hizo.
He was telling me, no, you, what do you call, una means in Kiswahili na wanasema wacha na ni hii mwindi yote anatengeneza mali baya sana. Mimi nataka funga hii factory, nataka kila kitu nikufunge. I'm removing all your licenses and everything. I'm coming to close your factory. Let's stop this everything. He called the police and said, take this guy to the cell.
Ufichuzi wa Patel umewadia siku kadhaa baada ya waziri wa kilimo Mithika Linturi kusema kuwa ambaye alikuwepo magunia 3,000 ya mbolea ghushi humo nchini ambayo hayakuwa sehemu ya mpango wa serikali wa mbolea ya ruzuku.
I am telling you, this is not the fertilizer, is not within the fertilizer subsidy program that I am running.
Now, when you look at this product, Chairman, is on 25 kg. This is a product which was seized, the 6,552 bags.
Wakati huo huo, baadhi ya wabunge na wawakilishi wadi wanaoegemea mrengo wa UDA wamemsuta gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwa kile wanachotaja kuwa utepetevu na kutokuwa mwadilifu.
It is for this reason that we, a representation of Kenya Kwanza leaders and by extension representatives of the millions of disgruntled Nairobi residents, want to call Governor Sakaja and his administration to order.
Na Rais William Ruto amewarai wabunge kupitisha haraka iwezekanavyo miswada miwili kuhusu sekta ya ubunifu pindi itakapowasilishwa bungeni. Rais Ruto alisema miswada hiyo inatarajiwa kuleta mageuzi ya kina katika nyanja ya ubunifu humu nchini. Rais alisema hayo wakati wa mawasilisho ya taasisi 13 za elimu zilizotia fora kwenye tamasha ya kitaifa ya sarakasi na filamu lililoandaliwa katika kaunti ya Embu mapema juma hili.
Leo asubuhi katika ikulu ndogo ya Sagana iliyoko katika kaunti ya Nyeri. Ni hapa ambapo washindi wa tamasha la kitaifa la sarakasi na filamu walipoonyesha umaarufu wao. Rais Ruto aliye pia mdhamini wa hafla hiyo alisema serikali inashughulikia miswada miwili ambayo italainisha na kubidhaisha sekta hiyo.
This understanding underpinned our commitment to expand the creative space in terms of protection of artistic freedoms as well as rights, including intellectual property rights, mainstream the development of arts and culture infrastructure, develop incentives, adequate capacity and other forms of support.
Rais alitoa changamoto kwa Wizara ya Elimu na Taasisi ya Ustawishaji Mtaala kubuni mitaala inayolenga kuwapa ujuzi na utaalamu walimu wa sarakasi na filamu ili kupatia sekta hiyo msukumo ufaao.
Affirmed my commitment to invest in and support the development of Kenya's creative economy so as to turn it into a significant economic sector in its own right and an enabler of value addition to other items for export.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu walisema viwango vya mwaka huu vya mashindano hayo vilikuwa vya juu mno na wakawahimiza vijana kuchukua fursa zinazochipuza katika sekta ya ajira ya ubunifu.
As we sat here to see the very beautiful productions that were here, the production here on Zebedao is a reflection of what is happening in every village.
We also want to undertake and promise you that now we have a performing art as part of CPC.
Washirika wa tamasha hilo mwaka huu waliongezeka kutoka 15,000 hadi 26,000.
Na baadhi ya maafisa wa kaunti ya Busia wamejipata taabani baada ya kunaswa na kamera wakipokea ada za kuegesha magari kinyume na utaratibu kutoka kwa madereva wa lori katika mpaka wa Malaba. Naibu spika wa kaunti ya Busia Ronald Ochalu anataka kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa maafisa hao ambao wamedaiwa kuwahangaisha madereva wakifanya ama wakijifanya kukusanya ushuru.
Huku Kenya ikiendelea kukabiliwa na ufisadi katika viwango mbalimbali, kesi zaidi zinaibuka katika kaunti. Bwana huyu aliyevalia koti la manjano anaonekana katika mpaka wa Malaba, kaunti ya Busia, akiendelea na majukumu yake ya kuhakikisha hakuna anayekwepa kulipia ushuru kwa serikali ya kaunti. Lakini kuna tatizo. Madereva hapa wanadai bwana huyu ambaye ni afisa wa ukusanyaji ushuru amekuwa akiwalaghai maelfu ya pesa kama ada ya kuegesha magari.
Lakini hao kanjo hao, hata mimi nimewapiga picha kwa simu yangu. Ndio nilikuwa nataka niwaambie mambo ya kusumbua dereva, kuja kumbishia asubuhi na kumwambia mambo ya kuja kuomba pesa si mzuri.
Mwanamume huyo wanadai amebuni njia zisizo halali za kukusanya pesa kupitia rununu bila kutoa risiti, mtindo ambao bunge la kaunti ya Busia linataka ukomeshwe mara moja. Kulingana na naibu spika wa bunge la kaunti hiyo Ronald Ochalu, ufisadi katika eneo la mpakani ni kikwazo kikuu kwa ajenda ya maendeleo kwa kaunti hiyo.
Tayari tumegundua kwamba kuna mianya ya kufuja pesa ambazo zinakusanywa za ushuru kwa wananchi wa Busia, na hiyo mianya ndio tumerai serikali yetu kupitia His Excellency the Governor, kwa wale maafisa ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wanaziba Na kama kuna baadhi yao ambao wamepatikana, wachukuliwe hatua ya haraka.
Nao Wakenya wanaoishi katika maeneo ambayo huenda yakakumbwa na mafuriko wametakiwa kuhamia maeneo salama. Hatua hii itasaidia kupunguza athari za mafuriko hayo. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Penina Malonza amesema vifo vingi na uharibifu unatokea wakati wa mvua huchangiwa na kutojali kwa baadhi ya Wakenya.
Huku nchi ikiendelea kupata mvua kubwa, waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Penina Malonza amewahimiza Wakenya kuwajibika na kulinda maisha yao kwa kuhama maeneo ambayo huenda kaathiriwa na mafuriko.
We have also begun responding to some of the food needs in these areas, in these prone areas.
Waziri Malonza pia alisema ipo haja ya kubuni sera ambayo itashughulikia utoaji misaada kwa familia zilizoathiriwa.
So we are also coming up with looking at modes of resource mobilization that will be stable for this kind of response, because sometimes you write to Treasury and then probably the country physical space is really so bad and we are unable to even get a response very urgently.
Kwingineko, baraza la wazee la jamii ya Waluo limeonya wakazi katika maeneo ambayo huenda kaathiriwa na mafuriko kwa kusalia katika maeneo hayo.
Mvua unajulikana kila mwaka mvua takuja. Kwa nini unaweza ngoja tu mpaka mvua inakuja na maji mingi na haribu mali yenyu?
Na timu za wavulana na wasichana za mchezo wa mpira wa mikono katika kaunti ya Turkana zinatumia mchezo huo kama mbinu ya kuhimiza mshikamano kati ya wakimbizi na wenyeji. Timu hizo za manispaa ya Kakuma zinajumuisha wachezaji wa Kenya na wengine. Vijana hao wameimarisha mshikamano kati ya makundi hayo mawili ambayo mara nyingi huzozana kutokana na ung'ang'aniaji rasilimali, changamoto ambayo wenyeji wanadai wakimbizi wanapendelewa katika ugavi wa rasilimali hizo. Ripota wetu Nancy Okware huyu hapa na taarifa mengi kutoka kaunti hiyo ya Turkana.
Eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana, ni mojawapo ya maeneo ya humu nchini ambayo yamewahifadhi wakimbizi kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Kuwepo kwa wakimbizi katika maeneo haya kumeibua ung'ang'aniaji rasilimali haba, huku wenyeji wa eneo hilo wakidai kuwa wakimbizi wanapendelewa zaidi katika ugavi wa rasilimali hizo. Serikali imeweka mikakati ya kukinga jamii zinazowahifadhi wakimbizi kupitia mradi unaoshughulikia masuala ya jamii zinazowahifadhi wakimbizi K.Deep.
It is them to identify the business they are able to implement or do, and we give them grants. But before giving them grants, we support a training through a community-driven process whereby the community get the trainings before now implementing.
When we came, there were frequent cases of conflict between refugees and host communities. That ones have subsided both in Dadaab and in Kakuma. You may have isolated cases, but not as frequent.
Na katika kupiga jeki juhudi hizo, kundi moja la vijana linatekeleza wajibu wake kupitia michezo. Ni Jumanne jioni na timu ya mpira wa mikono ya wasichana inajishughulisha na mazoezi. Timu ya wavulana vilevile inajihusisha na mazoezi. Timu hizi zinajumuisha wachezaji kutoka Kenya na wakimbizi kutoka nchi nyingine. Kupitia michezo, vijana hao wamesaidia kuboresha uhusiano miongoni mwao na kupunguza mizozo iliyokuwepo awali.
Kitambo tunapoenda huko kwenye camp ilikuwa na uchokozi fulani ambayo haikuwa inaleta uhusiano, lakini kwa sasa hii mchezo imetuleta pamoja kwa sababu kuna wale tunacheza nao hapa ambayo ni refugees.
Imeintroduce sana umoja ama amani, peace iko kwa sasa. Because nikitembea nao si lazima waniache mwingine mwenye anijui anipige, hiyo si lazima. Pia nao wakienda huko si lazima hata niwaachie wenzangu wapige, because mimi najua nao sasa ni wenzangu.
Pengine wengine walikuwa wanasema refugees wanafanyiwa favor sana ama host community wanafanyiwa favor sana, lakini tunapocheza na refugees inaleta hiyo good relationship between us.
So nimepata amani na hiyo mchezo, kucheza tu alafu tunamaliza tunaenda nyumbani.
Aidha, baadhi ya wakimbizi kutoka Sudan Kusini wanasema wana urafiki na wenzao wa Kenya na hata wamejifunza mengi kuhusu utamaduni wa Kenya ikiwemo lugha ya Kiturukana.
Yonga, abala. Unaona, so kumaanisha wewe unasema hivi, si ndio? So hiyo pia ni Kiturkana. Ama unaweza sema nyatia ngai. Nyatia yonga. So kumaanisha unaitwa nani, si ndio? So hiyo pia ni Kiturkana. So ni kama najifunza polepole tu ndio nijue zaidi.
Timu hizo mbili zinatayarisha mchuano ambao utakuwa jukwaa la kueneza ujumbe wa amani na kuhamasisha vijana kuhusu athari za uraibu wa mihadarati. Kama muziki, michezo ni lugha inayoeleweka na wote. Jamii katika eneo hili zimekumbatia michezo kama njia moja ya kueneza amani. Nancy Okware nikiripoti kutoka Kakuma, kaunti ya Turkana.
Na mtazamaji, sekunde 54 zimesalia igonge saa 1:02 asubuhi hii ya leo. Mtazamaji, naarifiwa kwamba tuingie madukani kidogo tu, lakini usiondoke hapo ulipo, narudi na mengi zaidi. Naam, karibu tena. Mahakama ya Juu imemruhusu afisa mkuu mtendaji wa ukumbi wa Bomas of Kenya Peter Gitaa Kuria kurejea kazini. Jaji Nduma Nderi alifutilia mbali agizo la kusimamishwa kazi Gitaa ambaye alikuwa miongoni mwa maafisa wakuu wa serikali wanaochunguzwa na tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi. Mkuu huyo wa ukumbi wa Bomas of Kenya alisimamishwa kazi kuanzia tarehe 20 mwezi Novemba mwaka jana.
Katika uamuzi uliotolewa leo na Jaji Nderi Ndoma wa mahakama ya kutatua mizozo ya ajira, Peter Gitaa aliruhusiwa kurejea kazini katika ukumbi wa Bomas. Uamuzi huo unajiri baada ya ombi lililokuwa limewasilishwa dhidi ya tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi na afisa mkuu mtendaji aliyesimamishwa kazi kupitia mawakili wake. Hata hivyo, tume ya EACC ambayo haijaridhishwa na uamuzi huo inasema itakata rufaa, kwani afisa mkuu mtendaji hawezi kuchunguzwa ipasavyo akiwa ofisini. Wakati huo huo, washukiwa wawili wakuu Louis Borura Otieno na Steven Wafula Okoni walioshtakiwa kwa kuiba vifaa vya michezo vya thamani ya shilingi milioni 1.2 kutoka kwa biashara ya mtoto aliyekuwa afisa wa DCI watazuiliwa hadi kesho.
Okay, so we can have a mention tomorrow to stay in custody still for a response from the prosecutor.
Kwingineko katika mahakama ya Mombasa, Zuhair Ali Mohamed na Salim Mwinyi walioshtakiwa kwa ulanguzi wa mihadarati wamekanusha mashtaka hayo. Maafisa upelelezi walinasa vitu mbalimbali ikiwemo vifaa na dawa kutoka kwa washukiwa hao. Hakimu mkazi mwandamizi Rita Orora aliwaachilia kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu. Ruth Wamboi, Kudzacha Ijumaa.
Shukran sana Ruth Wamboi kwa taarifa hiyo. Na serikali imesema itashirikiana na maafisa wa usalama waliostaafu ambao wana ujuzi na uzoefu wa kukabiliana na wahalifu. Hayo yalisemwa kwenye hafla ya uzinduzi wa kitabu cha wasifu wa aliyekuwa naibu inspekta jenerali wa polisi Omar Abdi Shurie kwa jina Beyond Call of Duty iliyohudhuriwa na maafisa wa usalama waliostaafu. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Raymond Omolo, ambaye alikuwa mgeni mheshimiwa, alisema serikali itashirikiana na maafisa hao katika ukusanyaji taarifa za kijasusi huku akiwahimiza wazidi kuwa wazalendo.
Leo asubuhi viongozi wa kisiasa, maafisa wa usalama, familia na marafiki walijumuika katika chuo cha mafunzo kwa polisi wa utawala eneo la Utawala, kaunti ya Nairobi, kushuhudia uzinduzi wa kitabu kwa jina Beyond the Call of Duty kilichoandikwa na aliyekuwa naibu mkuu Inspekta Jenerali wa polisi Omar Abdi Shurie.
This is not a history book. This is a living book. It's a consumable book. Be an important point of reference for people in the security sector and for people in the governance.
Because I know what is contained in that book is something anybody who will come into contact with it will feel enriched and empowered.
Viongozi hao wakimpongeza Shurie kwa kusimulia ujuzi wake wa miaka 45 katika masuala ya usalama.
And the assurance of His Excellency the President that we know that the role that the security officers play is at the heart of any development that we can have in this country and any growth that this country will stand to achieve.
Come here to congratulate you that you found it fit to really put what you learned, the experience that you gathered within your long years of service, so that it can be transferred to the generations beyond, even us alive today.
Katika kitabu hicho, Shurie anaelezea haja ya maafisa wa usalama kuwa wazalendo na kujitolea kulitumikia taifa.
The National Police Service as a major infrastructure that this country relies on to keep the country safe and to make sure that everybody goes about their businesses.
Kadhalika, wito pia ulitolewa kwa umma kushirikiana na maafisa wa usalama katika jamii.
My main aim was nationalism. The other thing which is in the book is about ownership and commitment towards the country of Kenya.
Kitabu hicho cha Beyond the Call of Duty ni cha pili kuandikwa na afisa huyo wa usalama aliyestaafu.
Na kwenye safu ya biashara ni kwamba wakulima katika kaunti kame zilizoko eneo la mashariki mwa nchi zinatarajiwa kunufaika na ufadhili wa shilingi milioni 819 kutoka Canada kuimarisha shughuli za kilimo. Ufadhili huo kutoka kwa benki ya Food Grains unanuiwa kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya anga ili kuwawezesha wakulima wadogo kuongeza uzalishaji chakula.
Wakulima 30,000 katika kaunti za Kitui na Makueni wanatarajiwa kunufaika na ufadhili wa shilingi milioni 819 kutoka serikali ya Canada na benki ya kufadhili kilimo nchini humo. Kiasi kikubwa cha pesa hizo kitaelekezwa kujenga nyenzo za wakulima wadogo kupata maarifa yanayohitajika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Now, soil-related work requires long-term investment. This Nature Plus or nature-based solution is related to soil and working on ecosystem, the entire ecosystem. It's a landscape approach. We are not working only with a single farmers.
Wakati huo huo, waziri wa utalii Dr. Alfred Mutua ameelezea kufadhaishwa na kushuka kwa viwango vya ubora katika sekta ya hoteli. Dr. Mutua amesema viwango vya huduma vimeshuka na kuathiri ushindani wa Kenya katika sekta ya utalii.
Utalii College inajulikana na ina heshima, lakini tupandishe standards zetu. Kwa hivyo tutawasaidia tupandishe standards, to maintain vitu ambavyo tunataka kufanya tufanye kama wizara, tuweze kuwasaidia na hela Multi Tours waweze kufanya marekebisho, wanafunzi wafunzwe vizuri, maisha yao yawe mazuri. Ndio mwanafunzi akitoka hapa anaweza kwenda Ujerumani pap anafanya kazi.
Na wakulima 34,000 wanawake waliosajiliwa katika kaunti ya Kiambu wanavuna matunda baada ya kugawiwa vifaranga wa kienyeji na serikali ya kaunti hiyo. Mradi huu unanuiwa kubadili maisha ya wanawake hao kuwapa riziki.
Sisi tuliingia kwa huu mkataba kwa vile tunajua sisi tuko na wamama wengi kwenye hii kaunti wenye hawana mashamba ya eka 10, wenye hawana mashamba ya eka 5, wanaishi kwa tunyumba tudogo tudogo. Ukimpatia kashughuli, umpatie huo toshui 10, aweke ka boma kadogo hapo nyuma yake, atakuwa anapata ka income na isaidie watoto wetu kule kwa shule.
Michezoni ni kwamba mashindano ya riadha ya Kip Keino Classic yanatarajiwa kuwa yenye ushindani mkali baada ya kuwavutia wanariadha wenye haiba ya juu duniani. Wanariadha maarufu ambao tayari wamewasili nchini kwa mashindano hayo ni mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za mita 100 duniani Letsile Tebogo na mrushaji nyundo Jani Kassanavoid. Mashindano ya Kip Keino Classic yatafanyika Jumamosi hii uwanjani Nyayo.
Letsile Tebogo mwenye umri wa miaka 20 ambaye anashikilia rekodi ya mbio za mita 200 barani Afrika atashiriki mbio za mita 200 na atakumbana na ukinzani kutoka kwa wanariadha wa kutoka Marekani Courtney Lindsey na Corian Camel pamoja na Brendon Rodney wa Canada na Claude Emmanuel Itoungwe wa Cameroon.
This season it's all about challenging the body because it's our first Olympics. So every event that we are going to go in, we're just going to know that they shouldn't relax while I'm there. Even though if I don't get a medal, it's still fun, but they should know that I'm there.
Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya bara Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala anatarajia kutetea taji yake kwa mara ya tatu na atakumbana na ukinzani kutoka kwa wanariadha wengine, miongoni mwao mshindi wa nishani ya Olimpiki Kenneth Bednarek wa Marekani.
The motivation that I want to do is to start here. I don't want to start outside, I want to start it here. That's why anytime I step on that track, I wear something else, I become a beast.
Kwingineko, mrushaji nyundo Jani Kasanovoid atashiriki mashindano hayo ya Kipkeino kwa mara ya 4 huku yakiwa mashindano yake ya kwanza msimu huu.
My most favorite meets to compete in. That's why I keep coming back. But as much as I try to educate and promote people about what it means to be Native and about my culture, I want to indulge in other people's culture, to try the food, to meet the people, to learn the language.
Christine Mboma atakuwa anarejea mashindanoni tangu michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka wa 2022 baada ya kuruhusiwa kushiriki mbio za mita 100 na mita 200 na shirikisho la riadha duniani. Mboma ambaye alishinda nishani ya fedha katika michezo ya Olimpiki jijini Tokyo atapambana na upinzani kutoka kwa Alana Reid wa Jamaica.
Na kamati ya Olimpiki nchini imeelezea kujitolea kwake kuwasaidia wanariadha ambao wamefuzu na wale wangali na nafasi ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ambayo itaandaliwa Julai 24 hadi Agosti 15 jijini Paris, Ufaransa. Kinara wa NOC Paul Tergat akizungumza wakati wa kuadhimisha siku 100 kabla ya kufanyika kwa michezo hiyo ya Olimpiki, aliwahakikishia wanariadha ambao tayari wamefuzu na wale ambao wanawania nafasi na wale ambao wanawania na mtazamaji, niruhusu nichukue taarifa hiyo. Kinara wa NOC Paul Tergat akizungumza wakati wa kuadhimisha siku 100 kabla ya kufanyika kwa mchezo hiyo ya Olimpiki, aliwahakikishia wanariadha ambao tayari wamefuzu na wale ambao wanawania nafasi ya kufuzu kwa kamati hiyo itawauni katika matayarisho yao, huku Kenya ikiangazia kujishindia medali zaidi katika makala ya michezo hiyo mwaka huu. Katibu mkuu wa NOC Francis Mutuku alifichua kuwa tayari wanariadha kadhaa, timu ya taifa ya wanaume ya raga ya wachezaji 7 kila upande na timu ya volleyball ya kinadada Malkia Strikers tayari zimefuzu sawa na mchezaji wa fencing Alexandra Ndolo. Aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathoni duniani kwa wanaume Eliud Kipchoge alisema kuwa maandalizi mema yataiwezesha timu ya Kenya kuandikisha matokeo ya kuridhisha, huku akisisitiza umuhimu wa nafasi ya michezo ya kueneza utangamano miongoni mwa jamii.
Brisbane 2032.
We want to make sure that our heroes and our champions that they will be supporting and going to Olympic Games. We want to work together closely, and I want to thank our partners for the first time coming in the big numbers to support us.
This 100 days brings us to the right course. It brings us to the right lane. That we know Olympic Games in Paris is 99 days to come. That you can focus, that you can work on it, that we are going to participate either by blood, by sweat, and by tears. That's how to be patriotic.
Na waziri wa mawasiliano Eliud Owalo ameikabidhi kilabu ya Gor Mahia shilingi 500,000 huku timu hiyo ikijiandaa kumenyana na AFC Leopards katika mchuano wa Mashemeji Derby utakaochezwa Jumapili uwanjani Nyayo.
Gor Mahia wanaongoza msururu wa ligi kuu na wanaangazia kutoa taji yao ya 21 ya ligi huku zikiwa zimesalia mechi 8 msimu ukamilike.